Mimi ni mkazi wa Mwanza. Ilikuwa ni kwamba niliingia Facebook, nilikutana na namba ambayo inaishia na mwisho 84, jina inaitwa Saidi Selemani Saidi Njegea. Ilijitambulisha kwamba ni Freemason Dar es Salaam Posta, na nimeangalia kweli, nilikutana picha na kila kitu mpaka na mihuri yao, sio ngumu mtu kutambua kwamba ni matapeli. So nilivyoingia nilichukua namba yao, niliwatafuta. Wanasema kwamba tukutane Facebook, ambao ni inbox. Tumekutana Facebook, tumeanza kuwasiliana. Kwanza nimewatumia hi, nahitaji kujiunga. Waliniambia kwamba inahitajika shilingi 45,000 ambao ni kianzio. Baada ya 45,000 niliambiwa kwamba inahitajika 95,000 ambao ni kwa ajili ya mtu ambaye anakuja kuniletea vitendea kazi. Baada ya hapo tumeenda ikaja ikapanda inakuja 500,000. 500,000, baada ya kutoka kwenye 500,000 ikaanza milioni 1. Wakitoka kwenye milioni 1 wanaanza milioni 3, milioni 3 inakuja milioni 4, milioni 5 mpaka milioni 10. Wanaenda wanapanda mpaka kuna muda walikuja kufikia hatua kwamba wanasema kwamba kama kuna nyumba unaomiliki unatakiwa kuuza haraka sana. Niliuza nyumba na niliwatumia pesa. Imefikia hatua mpaka hata wakaniambia kwamba huitakiwi kuwa na mali yoyote ile ya kidunia, iwe ni pesa, iwe ni nyumba, hata kijiko, vyote natakiwa viletwe makao makuu viweze kufanyiwa dua. Nami niliuza kila kitu na niliandikiwa cheki ambayo ni cheki feki, ambayo niliambiwa Josephat, Miriam Josephat, cheki ilitolewa tarehe 18 mwezi wa 9 kama sikosei, tarehe 18 mwezi wa 9 2021. Niliambiwa kwamba niuze vitu vyangu vyote. Yaani sitakiwi kuwa na kitu chochote, yani niuze hata kama ni nini, kwamba naenda kuanza maisha mapya, niuze kila kitu ili niende Posta Dar es Salaam, niende kuchukua hiyo cheki ambayo ni cheki ya milioni 950. Niliuza kuanzia kitanda, niliuza godoro, niliuza vyombo, niliuza meza, niliuza kabati ya vyombo, niliuza kabati ya nguo, niliuza friji, niliuza TV, niliuza hata biashara, kwa sababu waliniambia kwamba haitakiwi niwe na kitu chochote cha kidunia. So niliuza mpaka hata biashara zangu. Nilikuwa na duka la nguo Geita. Mbili, nilikuwa na saluni yangu ambayo ni kubwa tu Geita pia. Niliuza kila kitu. Yaani ni kitu ambacho yani kilikuwa kimewashangaza ni wengi kwa kweli. Kwa sababu kila mtu alikuwa ananiuliza, Miriam, kwa nini unauza? Kwa nini unafanyaje? Kwa hadi ilifikia hata mwenye nyumba mwenyewe alikuta vitu havipo, aliniandikia summons kwamba alijua kwamba labda hata nyumba sijaipenda, kwamba nahama kimya kimya. So aliniandikia summons, akaniambia kwamba nikabidhi funguo. Niuze kila kitu, yani kwa maana kuuza kila kitu, yani kwa maana kuanzia nyumba, gari, yani nisiwe na pesa yoyote ile ya kidunia. Kwani kwa maana nibakie mtupu. Kwa nadhani labda wanakuambia kwamba labda ubakie mtupu ili labda wewe usiweze labda kuendesha kesi, labda usiweze ili kuwakamata, labda usipate nauli ya kuweza kuwapata. So huwezi jua wanakuwa wanamaanisha nini, kwa sababu wanakuambia kwamba uza kila kitu ubakie mtupu. So na niliuza kweli kama wao walivyotaka. So mpaka sasa hivi nilipo nipo ni mimi tu na labda na kama tu nilivyo hivi. So nipo ni mimi tu mtupu. So nami nilifanya kama nilivyoelekezwa. Nimeenda mpaka posta pia napigwa chenga chenga. Nadhani mnaelewa mnaotapeliwa. Tunapigwa ni kona, mara utaambiwa fanya hivi, mara rudi vile, mara umekosea, mara inahitajika sadaka ya kitu fulani. So nadhani wanaelewa. Niliweza kuwatumia pesa zote na wakaniambia pia kwamba kuna kazi tunahitajika kuifanya Mbeya, na nilikuja kweli Mbeya. Nimekuja Mbeya kwa sababu ya kwamba tutakuja kufanya kazi fulani. Nimefika Mbeya mara ya kwanza nilikuja nimefikia holiday. Tumefikia holiday na nimefanya kazi na kazi kweli ilienda vizuri, kazi iliisha, ambao wao walikuwa wanasema kwamba wakuwa wanafanya. Baada ya hapo waliniambia kwamba kuna kiasi cha pesa pia kinahitajika. Ilinibidi nirudi tena Dar es Salaam kwa sababu siwezi kurudi nyumbani kwa sababu nimekopa huko na kule. Waliniambia niazime pesa, yani gharama zote ili niweze kutoa, kwa sababu waliniambia, walinitisha kwamba nisipomaliza kiasi cha pesa nisikwame njiani, ndio wanavyodai. Na walisema kwamba nikikomea njiani kuna kufariki mimi au mtoto wangu. Sasa nami niliwaza kwamba nikifa mimi mwanangu atalelewa na nani? Au mtoto wangu akifa nitamtafutia nani hizo mali?
So ilibidi nirudi Dar es Salaam. Nimerudi Dar es Salaam, nimejitahidi, nimekopa, nilimwazima ambaye ni mpenzi wangu. Nilimwazima kiasi cha milioni 30 na aliweza kunisaidia bila kusita. Amenisaidia hiyo pesa na tulituma pia. So tumeenda mpaka hapa nilipo. Hii juzi kati wameniita wao wenyewe kwa sababu ya tamaa zao, pia walitaka tufanye tena kazi. Nimekuja, tulivyokuja hawakutaka tena kunifikishia mjini, wanileta huku kijijini Kwila. Tumekuja mpaka huku Kwila, wakawa wamenifikishia pale hoteli, wakasema kwamba kuna kazi ambayo tunatakiwa kufanya. So waliforce sana, mimi nikawa ni mgumu wa kufanya ile kazi, na ndio nikajitahidi kwa sababu nilikuwa tayari nimeshaanza kuwaonea, nilikuwa nishaanza kusita kwamba atakuwa ni matapeli. So nikajitahidi, walikunywa sana hiyo siku, wamelewa. Walivyolewa ndio nikawa wakaniambia kwamba nikaona message inaingia, wakaniambia kwamba kuna pesa tena inahitajika. Nikamwambia mtu atume ile pesa. Pesa ilivyoingia nikashangaa pesa inaingilia. Message inaingia kwenye simu ambayo sijai kuiona na sijai kuisikia, message inaingia. So nikaa nimeifuatilia ile simu, nikajaribu kutuma message mimi mwenyewe kwa mkuu, nikasikia message inaitia hapa karibu na huyo mtu ambaye nilikuwa naye karibu. So nimejaribu kupiga simu, simu ikawa inaita, amejisahau amepokea simu. So mwangu ukawa unajirudia pale pale, nikagundua kumbe hawa ni matapeli. So mpaka mwisho wa siku nikaamua kwenda kituoni. Nimeenda kituoni, nimeripoti na askari wenyewe waliniambia kwamba itakuwa ni kazi ngumu kuwakamata kwa sababu ni watu ambao hawakamatiki. So ile natoka tu nilimuona mhalifu mwenyewe yupo kwenye bodaboda. Nimejaribu kumsimamisha, nimempiga mkono. Alimwamuru boda aendeshe pikipiki kwa kasi. So nilibahatisha kwenda kumuita askari, na askari alitumia nguvu zake nyingi. Sio askari mmoja, walikuwa ni wengi. Walitumia nguvu zao nyingi, walichukua usafiri na tulimfukuza mpaka tukahakikisha kwamba askari walimfukuza mpaka wakahakikisha kwamba wamemkamata. So nashukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano wao, kwa sababu bila wao tusingeweza kuwakamata, na wameonyesha ushirikiano mkubwa, wamenishika mkono, wamenitia moyo, wakaniambia kwamba mali zitarudi. Na wote ambao wengine mliotapeliwa msisite kuja kituo cha polisi, kwa sababu jeshi la polisi ni wanatusaidia sisi Watanzania, sisi Watanzania wanatusaidia sisi wananchi. So msisite kuja. Kwa mpaka sasa hivi wapo kituoni, na wote waliotapeliwa na wote wanaojua kwamba Selemani Saidi Njegea kwamba ni nani, ni kuhani mkuu, wanamuita kuhani mkuu au princess mkuu, yule sio mkuu. Na wote ambao watapeliwa, matapeli wote wapo hapa kituoni, kwa sababu wengi huwa tunazungushwa kwamba fanya hivi, fanya hivi. Kwa hata kama ni nadhani ni Mwenyezi Mungu tu ndo amesababisha hata mimi nimewajua hawa live kwa sababu ya tamaa zao. Lakini tunazungushwa, tunaambiwa fanya hivi, fanya vile, kukutana nao ni ngumu sana. So namshukuru Mungu kwa hili, kwa sababu hata kurudi nyumbani mimi naogopa. Nadaiwa kila sehemu, nadaiwa kila kona. Ndio. Nadaiwa kila sehemu, nadaiwa kila kona.
Na Mbeya umewahi kufika au ni ndo kwa mara ya kwanza?
Na ndo mara yangu ya kwanza nilikuja ni kwa sababu ya kazi, ambayo ndo hiyo kazi yetu.
Na sasa unaishije baada ya hawa kukamatwa na walikutelekeza katika hoteli?
Walinitelekeza, hata kama nilivyokuwa na kujaga nilikuwa najilipia mimi mwenyewe. Kwa hiyo nakopa kopa ili niweze kulipa. Kwa mpaka sasa hivi sina mtu wa kuweza kuniamini, sina mtu hata kuweza kunikopesha. So mpaka sasa hivi nimefikia nipo Fide hoteli. Sina hata mia kulipia, so ilibidi tu kwamba hata pale hoteli nidanganye kwamba nimeibiwa, nitalipa kwa bili, na wamenikubalia. Nimekutana na watu ambao ni wastaarabu, japo Mbeya nipo ni ugenini, so namshukuru Mungu wamenipokea vizuri, sababu wengi tunaumizwa. So na mbili mimi ni kwamba tu wanirudishie pesa zangu nikaendelea na maisha yangu mengine, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa nilipo sina mwanzo. Wenye hata huwezi kuwadhania. Huwezi kuwadhania. Mimi naambia hata hao wengine kwamba wasiendelee kutapeliwa. Tutafuteni pesa kwa jasho letu.
Tuendelezeni biashara ambazo Mwenyezi Mungu alizotupa, tusiweze kuuza kwa sababu ya vitu vya kipumbavu. Mimi naona hii ni vitu ambavyo havina maana, havina thamani tena. Yeah, so tuendelezeni biashara zetu au mtaji wetu ambao Mwenyezi Mungu alotupa. Tuachaneni na tamaa. Tumetapeliwa ni wengi na pesa bado zipo, sio kwamba eti zimeisha, no, hapana. Pesa zipo na simu ambayo leo kuwepo inatumika kutumia kufanya hivyo vitu ipo hapa hapa kituoni, imekamatwa. So yangu ni hayo tu.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.